Jemedari, wakati tunapiga simu ulikuwa unazungumzia utofauti wa haya mashindano na watu wanavyojitokeza kutazama mechi hata kwenye kumbi za kawaida.
Yeah, tulikuwa tunazungumzia kuhusu hiyo hali ya hamasa ambayo Ahmed anasema kwamba kuna nafuu kubwa kwa mechi hii kuelekea mechi hii kulikoni ilivyokuwa kuelekea mechi ya Bravo ambao tulimpigia simu tukazungumza naye.
Ndio.
Kama yeye anahisi yeye yuko ndani na wao wanaona namna gani tiketi zinanunuliwa. Kwa hiyo kama anaona kwamba kuna nafuu walau kuliko ni mechi iliyopita, basi ni jambo la heri. Lakini nilikuwa nazungumza kwamba kama nilivyoona vile watu wameshaanza kufikia wanafanyiana tashtiti mitandaoni kwa sababu ya kwenda kwenye vibanda umiza. Maana yake najua sehemu ya watu inakimbilia huko kwenye vibanda umiza, sababu zimeshawahi kuainishwa ni nyingi nyingi tu, labda nauli, labda watu wengine umbali na vitu kama hivyo. Lakini hatuwezi kusema hii ndio sababu peke yake inayofanya watu wasiende mpirani, lakini one of the factors ndio hiyo kwamba mpira unaonyeshwa live, bei yake ya chini kuliko ni ya kiwanjani. Ndio maana watu kuna sehemu ya watu tunawakosa. Ahmed yeye alisema mechi zikichezwa sijui katikati ya wiki ukilinganisha na weekend, hii iko weekend, anaamini watu wa mikoani atawapata pia, ingawa weekend yenyewe inakwenda iko mwisho mwisho, si Jumapili sio?
Ndio.
Jumapili ingekuwa Jumamosi labda ingekuwa ina maana zaidi. Lakini all in all kwamba mimi siamini pia watu wameacha kupenda mpira kiasi kwamba wanaamua kuangalia kwenye television badala ya kwenda kiwanjani.
Kwenye television.
Kiwanjani kuna faida nyingi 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 mno. Hii faida niloipata mimi hapa siku moja ilikuwa naangalia mechi, alafu mnyama ameshinda. Nilikuwa nakaa kule VIP B kule ambako ni viti vya orange na blue kule karibu na goli la kaskazini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio watu wana kigoma fulani kinapigwa pale cha Simba. Kama umezaliwa kijijini kama mimi, alafu unapenda ngoma, ngoma zikipigwa zile, yani kuna mdundo unapigwa alafu watu wanaitikia, watu wote wanaimba wakati goma linashuka, waamini macho yao. Yani inatengeneza scene fulani hivi. Unasema mnyama kaamka.
Hawaamini macho yao.
Mnyama kaamka. Na unajua ilikuwa katika mechi moja ngumu, watu wanaamini mnyama anapigwa, mnyama katoboa. Alafu kinapigwa kile kigoma, watu kama 2000 hivi wako wanacheza, alafu kile waamini macho yao. Yani ile scene ilikuwa fantastic.
Kabisa, tutakuwa na wakati mzuri kesho na Ahmed hapa, lakini Hans, nije kwako kidogo tutazame. Leo nataka tuangalieni standing ilivyo ya namna ambavyo kwenye kundi hili ambalo Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Sfaxien ambao wao mpaka sasa hawajashinda mchezo hata mmoja. Wamebandikwa mechi zote mbili.
Mbili.
Nani?
Sfaxien.
Waarabu hawa Sfaxien ambao wanakuja kucheza na ambao mwanzoni ni kama wakati ratiba inatoka tuliona kama pengine wao kwenye kundi hili wangekuwa
Sfaxien.
Favorite.
favorite zaidi, lakini mambo yamekuwa tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo kwa namna msimamo ulivyo, Simba ana ugumu bado kwenye kundi lake.
Ugumu upo kwa sababu ukitazama kundi jinsi lilivyo, kuna timu tatu ambazo zina alama tatu.
Ndio.
Unatazama Bravo ana alama tatu, Simba ana alama tatu, Constantine ana alama tatu. Nadhani kinachowatenganisha pale ni head to head record. Umeona? No, Constantine ana alama 6.
Constantine alama 6 ameshinda. Yes, Constantine ameshinda na Sfaxien goli 1-0 ugenini na
Yeah.
Ugenini ndio ana alama 6.
ameshinda hapa, amenyonyoa mnyama tundu 2-1.
Yeah, so
Oh, sijisahaulishe mjomba wako. Constantine hao.
Ukitazama Constantine wana top the group wakiwa na alama 6, and then kuna timu mbili ambazo zina alama 3. Sfaxien ni moja kati ya timu ambayo ni nzuri historically. Tunajua ndo timu ambayo imefanikiwa zaidi kwenye hii michuano ukifananisha na timu zote kwenye lile kundi. Lakini kwa bahati mbaya wameanza vibaya na pressure ni kubwa hata kwa kocha wao Alexander Santos, kwa sababu wakati wanamwajiri kutoka Petro de Luanda ya kule Angola waliamini ni mtu sahihi ambaye anaweza kuwapeleka next level. Tukumbuke miaka kadhaa iliyopita aliwapeleka de Luanda semifinal kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo Mreno yule walimwajiri kwa pesa nyingi kwenye sama iliyopita wakiwa wanaamini ni mtu sahihi, lakini ukitazama jinsi ambavyo ameanza msimu, timu iko sheki kweli kweli, hata kwenye ligi ya nyumbani Tunisia wana struggle kweli kweli, and then kwenye michuano mechi mbili zote wamepoteza. Mechi ya juzi ambayo walikuwa away dhidi ya Bravo wamenyukwa goli 3 kama unakumbuka. Ni mechi ambayo walifanya makosa mengi sana kwenye defense, lakini ukitazama kikosi chao Juma, Wanavuna walichokuwa nacho kwa sasa. 90% ya kikosi chao ni vijana wenye umri mdogo, miaka 20, 19, 21, 22.
Na vijana wadogo eh?
Ya wana vijana wengi wenye umri mdogo. Kwa mfano ukitazama watu kama kina Baka kwenye defense, Hamdou Baka na ni bwana mdogo sana, umeona eh? And then njoo tazama watu kama kina Conte kwenye midfield, bado bwana mdogo, tunazungumza sio miaka 22, umeona eh? And then ukitazama watu kama kina Kristo kwenye eneo la ushambuliaji, huyu by the way wamemrejesha kutoka Al Ahly Cairo ya Misri kwenye sama, naye bado bwana mdogo sana, umeona eh? Kwa hiyo ukitazama kikosi chao kinaundwa na vijana wadogo ambao kuna muda hawawezi kumanage mchezo kadiri unavyokuwa unasogea. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuwaza kitu kimoja, alama tatu dhidi ya Sfaxien. Na kwa performance ya Simba ambao wamekuwa nayo kwenye viwanja vya nyumbani na hususa kwenye mechi za kimataifa, unawaona moja kwa moja ni favorite kupata matokeo, na hususa kama safu yao ya ushambuliaji itaamka vizuri, nafasi zitapatikana. Sfaxien wanaruhusu sana mianya nyuma. Kwa hiyo kama kina Mukwala, kina Ateba, the likes of Kibu Denis, Jean Charles Ahoua, kama watakuwa wameamka vizuri, wanafanya maamuzi vizuri, ni rahisi sana kwenda kupata matokeo mbele ya Sfaxien. Na wakipata matokeo means watakuwa na kwenda alama 6. Hatujajua mechi ya Bravo na Constantine itakuwa vipi.
Na wale Bravo pia ni wako vizuri wale.
Ya mechi ijayo watakuwa nyumbani dhidi ya Constantine. Ni mechi ambayo unatarajia itakuwa ni ngumu kwa Constantine na inawezekana wakafungwa, kwa sababu wakiwa nyumbani ni full booster. Yule Patience ya yule huwa anaanza. Hapa game ya Bongo unajua hakuanza. Alikuja kuingizwa dakika za mwisho kipindi cha pili, akasumbua sana Simba.
Okay.
Sasa mechi iliyopita dhidi ya Waarabu kwa maana Sfaxien alianza na alifunga na alikuwa wa moto kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo unatarajia Constantine wakiwa away Angola wanaweza kuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo inawezekana lile kundi raundi ya tatu Simba ana alama 6, Constantine 6 na Constantine 6 na Bravo 6.
Bravo 6. Bravo 6.
Sasa unaweza ukaona kundi jinsi ambavyo litakuwa gumu. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa nyumbani unatakiwa kushinda, kwa sababu hata Bravo akiwa nyumbani anashinda, Constantine akiwa nyumbani anashinda, na we Simba unatakiwa ukiwa nyumbani ushinde ili kila mtu aweze kuona mwishoni atamaliza vipi.
Magunga, bado ile sifa ya kushinda ugenini kwenye mashindano ya kimataifa bado ipo. Kwa sasa unavyoona watu wanakuambia unatakiwa ushinde nyumbani, ugenini kugumu. Unaiona hasa kwa timu kama Simba kwamba pengine wakimaliza hapa wanawafuata wanaondoka nao mechi nayo inayofuata ugenini.
Inategemeana na ubora wa timu. Kama timu yako ina ubora wa kutosha na mmeandaa mpango mzuri wa kwenda kushinda hiyo mechi, mnaweza mkapata matokeo, kwa sababu matokeo ugenini hayaji hivi hivi. Kama unakumbuka vizuri, hata ile Simba ambayo ilikuwa anafanya vizuri kipindi kile cha kina Miquissone, kina Lali Bwali, kina Kratos Chota Chama, ni Simba ambayo ilienda kucheza na AS Vita ugenini kwa tabu, lakini walipata matokeo. Kwa hiyo watu wakiwa nyumbani ndio sehemu ambayo kila mtu anaona ni sehemu sahihi ya kufanya vizuri. Ukishapoteza alama nyumbani, kuna huo ugumu tayari unajitokeza kwenye mashindano. Kwa hiyo inategemeana ubora wa CS Sfaxien uko vipi, lakini na ubora wa Simba utakuwa vipi, kwa sababu performance ya Simba pia inapanda na kushuka. Kwa hiyo hawana consistency, kwa maana mwendelezo. Na kwenye haya mashindano kuna wakati unahitaji kuwa na mwendelezo wa kupata matokeo na kucheza kwa mkakati zaidi, na inategemea na Fadlu namna gani anashawishi michezo, kwa sababu ukirejea mchezo uliopita dhidi ya ni Constantine, ukiangalia namna ambavyo Constantine walikuwa wanacheza na Simba, namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza, utagundua kuna utofauti baina ya timu zote mbili. Inawezekana kwa performance timu zote hazikupishana sana, lakini wale walikuwa na mkakati zaidi. Ni mashindano ambayo yani hakuna room ya kufanya makosa mengi sana. Kwa hiyo Ansi hapa alikuwa anaongelea CS Sfaxien, mchezo wao dhidi ya Bravos, na wenyewe wamefungwa kutokana na makosa kiulinzi ambayo walikuwa wanayafanya. Unaacha space, unampa mpinzani muda mwingi wa kukaa na mpira pasipo kumwekea pressure aina yoyote, unaweza ukaadhibiwa. Kwa hiyo issue ya kushinda ugenini, Juma, inategemea na tuna quality. Ukiwa na quality ya kutosha, benchi la ufundi ambao limekamilika na mpango mkakati ambao umekamilika, unaweza kupata matokeo ugenini.
Evansi, ukitazama sasa, wengine tumezungumzia kundi lilivyo, utatuambia pia unaona kwenye kundi hili kwa timu mbili nani na nani ana nafasi kubwa ambayo wewe ukiulizwa unaweza ukaondoka nayo Lakini katika mazingira ya kawaida Simba hii mechi ya nyumbani hapa wanatakiwa wafanye kitu gani ili angalau wana Simba waweze kuona sasa timu imerudi, mnyama yuko nyumbani, alama 6 zile pale.
Kikubwa ni kushinda. Na haijalishi utashinda kwenye mazingira yapi. Unaona kama ilivyokuwa kwenye mechi ya Bravos, hawakucheza vizuri ila walipata matokeo.
Ndio.
Yaani kama anataka kuqualify ni kushinda mchezo. Haijalishi unashinda kwenye mazingira yapi. Ila kushinda kwenye njia ambayo huchezi vizuri, kuna siku itakugharimu. Hutacheza vizuri, utashindwa kupata matokeo na inakuwa ndo mwisho wa safari yako. Kwa hiyo kama wanahitaji matokeo inabidi tu washinde. Ila kama wanahitaji kuwa na matokeo yenye mwendelezo inabidi kuna vitu vya msingi vifanyike kiwanjani. Kuna baadhi ya vitu havitokei, kuna baadhi ya wachezaji wanashindwa kufanya vitu vitokee. Kwa hiyo naamini Fadlu na vijana wake wana kazi ya ziada ya kufanya. Wakiangalia mchezo dhidi ya Bravos, wakiangalia mchezo ambao wameenda kucheza away dhidi ya Constantine, kuna vitu naamini atakuwa amevigundua na ni sehemu ya kwenda kufanyia marekebisho. Kama utakumbuka nilizungumza hapa kipindi ambacho hawajacheza na Constantine kwamba amemaliza kila kitu Tanzania, nikasema haiwezi kuwa, kuna vitu lazima tu vitakuwa bado, kwa sababu unaenda kucheza na mtu ambaye yeye ana vitu vingi vya ziada kuliko wewe. Wewe wachezaji wako experience ni ndogo ya mashindano, kwa hiyo kuna mahali tu watakuzidi, na ndio kilichotokea. Ukiangalia kwenye dakika zile 5 mpaka dakika 10 za kipindi cha pili, focus ya mchezo hakuna, watu wamepata matokeo, wamemaliza mchezo. Kwa hiyo kuna vitu vingi anatakiwa kuvifanya wachezaji kuboresha kwenye kile ambacho wanatakiwa kukifanya kila siku. Kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa kama wanajisahau, yani hajui yuko pale kwa sababu gani. Na tumezungumza juzi hapa kuhusu Jenchaz Hawa, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, ila kuna vitu hafanyi kwenye uharaka huo. Kuna muda inabidi awe na huo uharaka, kwa sababu namna ambavyo anazidi kupooza mchezo ndivyo anafanya wapinzani wanakaa kwenye mazingira mazuri zaidi ya kuzuia. Kwa hiyo angekuwa na uharaka wa kurelease mipira, kuna vitu vingi vingekuwa vinatokea. Kwenye eneo la ulinzi watu wanafanya kazi yao inavyotakiwa. Makosa yanatokea kwenye mchezo. Namna gani tunaweza kufichiana hayo makosa watu wengine wakaishi vizuri, imekuwa ni changamoto nyingine pia. Kwa hiyo naamini ni wakati sasa wa Fadlu Davids na vijana wake kuhakikisha makosa walioona kwenye michezo miwili wanayarekebisha kwenye mchezo huu, kama wanataka kuondoka kwenye kundi hili na kwenda kucheza robo finali. Vinginevyo sioni Simba ikivuka kwenda kucheza robo finali. Kama watapoteza mchezo hapa, nafasi yao itakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu mpira wa Afrika kama upati matokeo nyumbani kwako, uko kwenye mazingira magumu kabisa ya kufungwa. Yani wanaoshinda away ni watu ambao wanahesabika. Yani kushinda away inakubidi uwe na timu bora na watu ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi yanaweza akakupa matokeo. Vinginevyo mazingira ya Simba atakuwa magumu kama anapoteza mchezo nyumbani.
Na Evans nadhani ameongea kitu kizuri sana. Sometimes timu kubwa unatakiwa kushinda kwa ushawishi, kwa mpira mzuri. Mwanzoni hapo mmekuwa mnazungumzia issue ya hamasa, watu kwenda uwanjani. Trust me, unaweza ukafanya hamasa kwa jinsi unavyoweza. Ni Ahmed anaweza akasambaa Dar es Salaam mzima, anafanya hamasa ya kila namna, lakini kila atakachokifanya ni marudio, kimewahi kufanyika. Njia sahihi ya kuwaleta watu uwanjani ni kupata matokeo kwa ushawishi, mpira mzuri, watu wanakuja tu wenyewe, watu wanakuja tu wenyewe. Cheza mpira, pasi zipigwe, watu waone jinsi ambavyo nafasi zinakuwa created, magoli yanafungwa, unashinda kwa style ya aina yake, watu watajaa uwanjani. Kwa hiyo ukishapewa task ya kufundisha timu kubwa kama Simba, Fadlu, sio ushindi tu, ushindi na mpira mzuri ndio sifa ya timu kubwa. Kwa hiyo issue ya performance kila siku anatakiwa kuifanyia kazi. Wachezaji wa Simba pia wanatakiwa kuwa makini, wasimwangushe mwalimu, kwa sababu anawaamini. Ukipata nafasi kuwa clinical, nafasi ya kupiga pasi, piga pasi. Decision making ni kitu muhimu sana kwa kila mchezaji. Hiyo inaweza ikaleta performance nzuri kwa timu na timu ikashinda kwa style ya aina yake, na watu watakuja viwanjani.
Jemedari, ndio.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.